Nimshukuru kakaangu hapa ndugu Mwansasu GTO, ni mwakilishi wa GTO. Kimsingi tunasema kwamba sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaamini katika fikra mpya, fikra za kimapinduzi, fikra ambazo tunataka kuleta mabadiliko chanya ndani ya jamii yetu. Na sasa kama mnavyoona, tunafanya siasa nyingi ambazo ni siasa zenye matokeo chanya kwenye jamii inayotuzunguka. Tunapoona flyover zinajengwa kwa ajili ya kutatua kero za wananchi. Tunapoona tunahamasishwa kuweza kuingia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF, ni kwamba tunawajali maslahi yenu nyie, kwa sababu tunafahamu kazi ya bodaboda sio kazi ya muda wote, ni kazi yenye riski, lakini tunaamini kwamba sisi tupo hapa tutazeeka. Ndio maana napata sana kushangaa sana kiongozi ambaye amepewa dhamana ya kuwatumikia wananchi anakuwa asimami au atekelezi wajibu wa wananchi, akidhani kwamba nafasi aliyopewa ni ya muda wote ama nafasi alionayo ni kwamba atakufa nayo. Ni jambo la kujiuliza unapopewa nafasi. Kama wewe ni mkuu wa wilaya, unatakiwa ujiulize kabla hii wilaya kuwepo, mkuu wa wilaya alikuwepo ni nani? Ama sehemu uliokuwepo mkuu wa wilaya uliokuwa unamfahamu ni huyo huyo mpaka muda huo. The same applies kwa wakurugenzi, watendaji na sisi pia wenye viti ambao ni hata sisi pia viongozi wa kisiasa. Ndio maana mimi kama kijana mwenzenu nimeamua kama kiongozi kuonyesha na maono gani. Maono nilionayo ni kutaka kujenga jumuiya ya vijana ndani ya mkoa wa Songwe, vijana ambao tutakuwa shupavu, hodari, tutaweza kuhoji, tutaweza kuzungumza changamoto zetu na kuzitafutia majawabu. Mimi ni mwenyekiti wa umoja wa vijana, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ambayo mkuu wa mkoa ni mjumbe mwenzangu. Kuna changamoto nyingi nimezichukua ambazo mmezieleza. Mfano, mimi naamini kabisa Tunduma ni mji tunasema ni bize, boda ya wajanja, ni mji ambao uko bize, ni chanzo kikubwa cha mapato yako hapa. Kwa hiyo kama tumeona hii kwamba tunaona kuna option ya kutumia barabara ambayo ya zamani. Kwa hiyo tutaangalia, tutaenda kuzungumza kwa nafasi yangu kuangalia namna gani tunaweza tukashawishi basi tupate hata fedha kama mchakato upo ama haupo, namna gani ambavyo serikali inaweza ikatenga fedha ili tuweze kupata barabara mchepusho, ili malori na gari nyingine ambazo zinapita kwenda Zambia zipite njia hii, na sisi ambao tunakuja Tunduma ama hapa kwa ajili ya mambo mengine tupite barabara hiyo ya mchepusho ili kuepusha msongamano kama ambavyo tumeona Dar es Salaam kumeepushwa msongamano ili kuspeed up maendeleo ya wananchi na nchi kwa ujumla. Lakini pia nipende tu kuambia vijana wenzangu kwamba leo tumeamua tukutane na nyinyi viongozi wa bodaboda na bajaji, lakini lengo kubwa ni kutaka muone vision ya mwenyekiti wenu wa vijana wa mkoa, tunataka tuende wapi. Nadhani malengo yangu mmeyaona, na hili ni tukio la mwanzo tumekutana kama sisi viongozi kwa pamoja. Nitafuata tukio lingine ndani ya wiki 6 kuanzia sasa, ambao nataka sasa kwa huu hizi ndani ya wiki 6 mkawaambie mambo mazuri ambayo mmejifunza hapa kutoka NHIF, kutoka NSSF, kutoka SUMATRA, kwamba tukiwa memba au wajumbe wa hivi vitu tutapata maslahi gani, lakini pia tukiweza kutii sheria bila shuruti tutapata mambo gani, ili sasa tukifika siku hiyo, naamini kabisa na nyie nitawaomba mje kabisa na dawati lenu, kwa sababu tutawaita bodaboda ambao ni zaidi na wabajaji watakuwa zaidi ya 1500. Kwa hiyo tutaomba siku hiyo, naamini watakuwa wamepata taarifa, ambao wataweza kujiunga, na hizi huduma wataweza wapate fursa hiyo ya kujiunga siku hiyo. Lakini pia tukiwa na umoja ambao utakuwa ni umoja rasmi utatusaidia mambo mengi, pamoja na kero ambazo nimezisema kwamba tumekuwa tutambuliki, kila mtu amekuwa ni kiongozi, mtu amekamatwa, kila mtu anafanya kiongozi. Lakini tukiwa na umoja, tukiunda umoja, uongozi ambao unafahamika, let's say tukiwa na umoja wa pamoja wa wilaya ambao sasa ikitokea changamoto katika tawi fulani, unamwambia kiongozi wa juu yako, wa juu yako anamwambia wa juu yake, mpaka linafika namfikia mwenyekiti wako.
Kama ni changamoto tunaenda kuangalia, je, ni kesi aina gani? Kama ni kesi kuhusu chombo, lakini kama ni kesi kuhusu jinai, tutaacha sheria zichukue mkondo, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo tunasema tuna observe rule of law. Kwa hiyo tutaacha chombo husika ama vitu husika vitumike. Rai yangu pia nyingine, ndugu zangu, najua mnatoa huduma, tii sheria bila shuruti. Natoa hivi ili nimeona kuna changamoto ya leseni, niseme tu mkawaambie memba wenzenu kwamba mwenyekiti wa vijana amesema watu wote wenye changamoto za leseni naomba watuandikishie majina kupitia ofisi yangu ya UVCCM wilaya, ambaye mwenyekiti wake atakuwa simama nimuone. Huyu ndio mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Momba. Kwa hiyo naomba wote wenye changamoto za leseni na ambao wako tayari sasa kupata leseni wajiandikishe majina yao. Sisemi kwamba nitawalipia, lakini kama mwenyekiti nitaenda kupambana kuangalia wadau gani ambao wanaweza kutusaidia ili kuweza tukaanza na watu wachache wachache kuwalipia fedha ili waweze kupata leseni kama changamoto ya fedha, kwa sababu hata hizo reflector mlizovaa vijana wewe, kwa sababu hata hizo reflector mlizovaa sijatoa fedha yangu, nimeenda kwa wadau wangu. Kuna kakangu mmoja anaitwa Mshiru, ana Open Summit, nilimweleza na changamoto moja mbili tatu, akanipa reflector 60 ambapo kila reflector moja ni sasa 15,000. Kwa hiyo nikiona hivi ni gharama kiasi gani, na nafahamu gharama za leseni ni kati ya 40,000 nadhani. Kwa hiyo mimi nitaomba nitapata majina ambayo tutakayopata, nitaangalia namna gani napambana nihakikishe kwamba ili swala la leseni kwa vijana ambao mnakuwa mnabugudhiwa, ambao kimsingi lazima uwe na leseni ili uendeshe chombo cha moto, ili tunalitatua, ili sasa tuendelee ku speed up na tuwe na amani. Hata ukiona traffic usianze tena kuogopa ogopa, kwa sababu unaweza ukaogopa ukapita huku ukaenda hivi, mwisho wa siku tukasababisha hizi ajali ambazo tusizozitegemea. Mwisho nirudishe tena shukrani zangu za nguvu kwa wageni waalikwa ambao wamefika kwa wakati. Pia niombe radhi kwa sababu tumechelewa, kulikuwa kuna ziara ya mkuu wa mkoa na baadhi ya viongozi ambao tulitegemea wamefika kwa wakati wameshindwa, lakini pia tumepata changamoto na viongozi wengine walifika mapema wakaambiwa kwamba kikao kimeisha, ili hali kikao kilikuwa bado hakijaanza. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi wa bajaji wakawa wameondoka, walikuja as group. Ni changamoto za kisiasa ambazo sidhani ni muhimu sana kuzifahamu, lakini ilitokea katika scenario hiyo. Lakini uwakilishi tuupata ya viongozi wa bajaji na bodaboda wa Tunduma ambayo ni kubwa, na naamini tukio linalofuata itakuwa ni mengi. Na mimi tu niwapongeze, endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naamini Chama cha Mapinduzi kitatawala miaka 800 kwa sababu tunagusa maisha ya wananchi, na ndio maana na leo tumekuja kuzungumza na kuwaeleza vitu ambavyo vina manufaa na vinavyogusa maisha yao. Kwa sababu mpaka sasa hivi sijapata taarifa yoyote kutoka kwa mkuu wa wilaya ambaye alikuwa ni mgeni rasmi wala mwakilishi wake, lakini tu nimpongeze mkurugenzi, naibu mkurugenzi ambaye amemleta mwakilishi wake, ambaye sasa nitaomba atafanya majumuisho na baadaye atatufungia kikao.
Vijana wa mkoa wa Songwe pamoja na watumishi wenzangu, mimi nimefurahi sana mwenyekiti kuweza kubuni au kuleta wazo zuri mbele yetu, kwa sababu jambo zuri linashirikisha watu, watu ndio wanatatua jambo. Mimi kwa kweli nimefurahi kuwaona viongozi wa bodaboda na bajaji. Maazimio kwa jeshi la polisi ni mengi sana. Kauli mbiu yetu tii sheria bila shuruti. Najua bodaboda wengi sana wanatamani kujua polisi wanasema, na watu ambao wanakutana nao kwenye shughuli yao ni jeshi la polisi. Mwenyekiti, bora umekuja na kidogo unaweza kutusaidia jeshi la polisi Tanzania. Boda wetu wa wilaya ya Momba, tunapenda kusema na kuweka hili jambo wazi.
Kwa sababu alizokuja kuchukua ni kero na matatizo ya bodaboda na bajaji. Mimi ni askari mmojawapo ambaye anatekeleza majukumu kwa mujibu wa sheria iliyopo nchini. Bodaboda wetu wengi sana hawatii sheria bila shuruti. Kwa nini nasema hayo? Au kwa nini nasimamia hayo? Kuna alama nyingi sana barabarani ambazo watu wakuu wanaotakiwa kuzitii ni madereva. Haiangalii huyu dereva wa chombo gani. Lakini bodaboda wengi wamekuwa hawana leseni, hawana leseni. Nikikupa data za hivi karibuni, tuna ajali za barabarani zisizopungua 15 hadi 17 za madereva bodaboda, na ukiwaita, ukienda kwenye eneo la tukio unakuta bodaboda yule ana leseni, anakimbia eneo la tukio wakati haki ilikuwa ni kwake. Kingine, bodaboda hawa wanashindwa kuheshimu taratibu na kanuni za usalama barabarani. Kwa mfano, kwenye zebra, sehemu ambazo, kwa mfano sasa hivi kuna mabadiliko ya barabara yetu, kwa mfano hapo maeneo ya Valentine. Sasa ukitaka kuona vituko, mwenyekiti wa vijana Songwe, hebu na wewe nenda pale uone. Lakini si jeshi la polisi tumepewa power kuweza kudhibiti watu wafuate sheria na kanuni za usalama barabarani, lakini sio kumwonea mtu. Kingine, bodaboda wameshindwa kuvaa helmet, bodaboda wamegoma. Ndio shida hapo inapoanzia. Jeshi la polisi tunasimamia utaratibu, usalama wao kwanza. Usalama si mpaka ufike kugombana na bodaboda. Elimu tumejitahidi sana kutoa kwa bodaboda, tunatoa hadi leo, hadi muda huu tunatoa. Hata leo tulikuwa pale tunatoa elimu kwa bodaboda. Afande Litoka tu mwakilishi hapa. Mimi najua maswali ni mengi, sitaki kuchokoza mada sana, mimi nasubiri tu maswali niweze kujibu. Bodaboda tunapata matatizo makubwa kwenye ajali. Tunaogopa kudai haki zetu za kimsingi. Hapa leo tukamsimamisha bodaboda, hawa wenye viti hapa wengi nafahamu, lakini nyanyua hapa wenye viti hawana leseni. Watamteteaje mfuasi wake? Utaanzishaje chama ambacho dereva huyo hajakidhi mahitaji ya barabarani? Kwa mfano leseni. Hauwezi ukafikia wazo ambalo unataka uendelee nalo kwenye kijiwe. Kwa mfano, tungekuwa leo ungepata muda, mwenyekiti wa mkoa, vijana tukawa tunatembea mimi na wewe kijiwe kwa kijiwe, ukauliza madereva wangapi wana leseni, utakuta yani upate hata wawili. Sasa unafika wakati unashindwa kumsaidieje mtu wa namna hii. Hawapendi kuchukua hatua yao wenyewe ya kisalama, yaani hawapendi kuchukua hatua kwa sababu unapokuwa barabarani kuna vitu vya kuangalia. Kwanza kuhusu usalama wako wewe mwenyewe, kuhusu usalama wa dereva. Dereva lazima utengeneze usalama wako kwanza. Mtu ajui, kwa mfano hapa ni mpakani, unakuta kuna bodaboda ambazo hizi pikipiki zetu ambazo zimesajiliwa nchini, lakini kuna watu wanatoka Zambia, pikipiki nyingi za Tanzania ziko Zambia, lakini unamkuta mtu labda yuko kijiwe cha Songea. Sasa unajiuliza, mtu huyo ametoka Zambia anakuja kufanya kazi nchini, mwenyekiti wa kijiwe hamjui, mpaka polisi officer unashtukia sasa, unasema huyu mbona si Tanzania, imekuwaje? Sasa ndio inatokea nini? Uhalifu. Uhalifu unakuwa mwingi, unakuwa mwingi. Sasa polisi wanapotekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, ndio pale sasa tunarudi kama ulivyosema mwenyekiti, ndio pale sasa tunarudi, polisi wanatuonea, polisi wanatuonea. Kwa hiyo ni maelekezo kama alivyosema mwenyekiti hapo, yapo yaliyotoka, lakini kuna mambo ambayo yanatakiwa yawepo kwenye vyombo vya moto. Vyombo vingi vya Tunduma, example pikipiki, hazina bima, hazina bima kabisa. Ukikamata pikipiki 50 sasa hivi hauwezi ukakuta hata pikipiki moja ina bima, labda kuibahatisha. Au ukikamata madereva 100 huwezi ukakuta dereva yoyote kwenye leseni, unaweza ukakuta mmoja. Sasa hizo changamoto ni kubwa, kwa sababu ukitaka kufaulu, sheria ya Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa kifungu namba 19 cha makosa ya usalama barabarani Namtamka mtu yeyote mwenye miaka 18 anatakiwa aendeshe chombo cha moto, lakini awe amekizi vigezo. Kigezo kimoja kikubwa ambacho kinamtambua dereva ni kuwa na leseni. Sasa unamkuta mwenyekiti mwenyewe wa kijiwe hana leseni. Mimi ya kwangu ni hayo.